Na mtazamaji, wa bunge katika kaunti ya Nyamira wamegadhibishwa na hatua ya mahakama kuu kuidhinisha kuondolewa kwa Spika Enock Okero na kuamua kwamba hatua zote alizochukua baada ya kutimuliwa hazikuwa halali. Mahakama ilisema Okero alipoteza wadhifa wake Oktoba mwaka uliopita, mwaka 2024, na hakimu amethibitisha Thaddeus Nyabaro kuwa spika halali akisubiri kutangazwa kwenye gazeti rasmi la serikali. Wabunge wakiongozwa na kiongozi wa wengi Nyambega Gisesa walipinga vikali uamuzi huo na hata kushtumu mahakama kwa upendeleo. Gisesa alisema kufunguliwa mashtaka haikuwa sehemu ya maombi yaliyofikishwa mahakamani na kudai baadhi ya wanasiasa walisherekea mapema kana kwamba wanajua matokeo yake.
Some of the parties to that issue had started celebrating, probably knowing that they are aware of whatever outcome was supposed to come, which we believe was political than anything else.
So we want to call upon the Chief Justice to look at this matter keenly. We are filing, the 22 of us, a petition to the JSC because we don't have confidence in the judge at the Bomet High Court.